Karibu tena ndugu mtazamaji wa Masasi One Online TV, na leo tupo Biala Club. Tumekuja kwenye ndoa ya ndugu yetu Mbotela pamoja na Zai. Tutaenda kukutana na wageni waalikwa, wataenda kutuelezea mengi zaidi, wamependezeshwa na nani, wamevalishwa na nani, na siku ya leo wamekuja kwa ajili ya nani. Nimekutana na mama hapa, mama za saizi.
Salama, habari?
Salama, shikamoo.
Marhaba.
Naona umependeza, umevutia kabisa. Unaweza ukatuambia umependezeshwa na nani?
Mimi nimependezeshwa na Tina Fashion.
Tina Fashion. Kwa hiyo kuanzia nywele,
Nimependezeshwa na saluni moja kwa dada moja anaitwa Kulusumu, mke wa Kipe.
Mke wa Kipe. Okay, kwa hiyo watu wakihitaji kupendeza kwa nywele wafike kwa mke wa Kipe. Unawaambia nini leo bwana harusi na bibi harusi wa harusi ya leo?
Kwanza nawapongeza sana, ni jambo kubwa na la kishujaa ambalo wamelifanya na ni jambo la heri, kwa sababu vijana wengi sasa hivi tumekuwa tukichezeana tu, hatupendi kuoana. Kwa hiyo inapotokea wawili wakafunga ndoa ni jambo la heri, na kuwaombea wenzetu waishi miaka mingi yenye heri na wapate watoto.
Asante sana mama kwa muda wako. Haya. Bwana, bado wageni waliko wanazidi kuingia, wamedamshi, wamependeza sana. Lakini tu mimi mtangazaji wako Kitidi Kitidenga nimependezeshwa na mama yake na Cutie. Ili gauni, ukitaka gauni kama ile, ukimpata mama yake Cutie Designer unaweza ukampata. Lakini pia wapo watu wengi zaidi. Karibu mama.
Asante.
Habari za jioni?
Nzuri kabisa, habari yako nawe?
Salama. Umependezeshwa na nani?
Nimependezeshwa na dada mmoja anaitwa Mama Elia.
Mama Elia.
Anaishi hapa.
Wapenzi watazamaji wangependa kujua jina lako.
Jina langu naitwa Suzana Magomba, ni mwalimu, lakini ukipenda wananiita Mama Kesi.
Una lipi la kuambia leo ka nani wa bibi harusi na bwana harusi wa siku ya leo?
Ninachotaka kuambia bibi harusi na bwana harusi, yaani Mr. and Mrs. Mbotela, ni kwamba upendo waliouanzisha tangu mwanzo hadi wakafikia leo kuamua moja kwa moja kuwa kitu kimoja, basi waendeleze.
Asante sana mama kwa muda wako. Karibu. Yaani nikapendeza sana za saizi.
Safi, mambo
Poa, za kupendeza.
salama.
Kwa majina
Naitwa Ziza K,
unaitwa Ziza K
almaarufu mwenyewe wa kuitwaga Mama Trump
Mama Mashauzi.
kabisa.
Usiku wa leo umependezeshwa na nani kuanzia nywele? Naona ni umedamshi.
Nywele amenipendezesha dada Zai Saluni. Wakati huo makeup yangu nimeipata kwa dada Salma. Nguo yangu fundi wangu ni dada Sabrina mwenyewe
Wanawake tunaweza.
kabisa, nao wote ni wanawake.
Hongera sana. Usiku wa leo wa Zai na Mbotela, una neno gani la kuambia?
Aisee, mimi nawaombea tu maisha marefu, na waombea wasije kusubutu kuachana, wapendane, wafuatiane, waishi kama ambavyo walikuwa wanaishi kipindi cha uchumba wao, yani wasisubutu kutengana kabisa.
Aya, sawa. Asante, asante kwa muda wako. Karibu tena.
Okay, asante.
Aya. Bado tunaendelea na movement za watu, tunaona ni zipo kem kem. Kuna baba namuona anakuja naye pia kapendeza, kavaa kaunda suti ni kawaka vile vile, yuko vizuri kabisa. Habari za jioni.
Nzuri tu.
Shikamoo.
Maraba.
Unaweza ukajitambulisha kwa majina?
Ndio, mimi naitwa John.
Johnny
John Sonda.
Sonda. Johnny Sonda, usiku wa leo tunaona upo tofauti zaidi, umevaa kaunda suti, umependeza, unavutia. Unaweza ukatuambia umependezeshwa na nani?
Mimi nimependezwa na dada yangu, dada Zai.
Dada Zai.
Bibi harusi.
Bibi harusi, wewe ndo kakufanya umependeza.
Ndio.
Usiku wa leo ni usiku wa Mbotela na Zai. Una lipi la kuambia?
Mimi nawaambia kwamba ndoa ni uvumilivu. Kwa hiyo wameanza maisha, safari ya maisha ina uvumilivu. Mimi kaka yao nina miaka 20 sasa. Huu mwaka 2023 natimiza miaka 20 kwenye ndoa. Milima na mabonde, lakini kuvumiliana. Kwa hiyo kwenye ndoa yao wakavumiliane, wapendane na kuvumiliana.
Okay, tunashukuru sana kwa muda wako babangu.
Asante sana, nashukuru sana nyinyi.
Dada, habari yako?
Salama za kwako.
Salama. Unaweza kujitambulisha kwa majina?
Naitwa Salama Soda.
Salama Soda. Salama Soda, umependeza. Yani ukumbi mzima naweza nikasema ni mtu wa tatu katika watu walioingia. Nimekuona umependeza kuanzia kichwani, nguo, viatu. Unaweza ukatuambia umependezeshwa na nani?
Asante. Nashukuru kwanza kwa kuniona nimependeza. Mimi mwenyewe nilijiona nimependeza.
Ndio.
Nashukuru mwanangu ndo amenipendezesha.
Kuanzia nywele,
Kuanzia nywele, nguo, mwanangu ndo amefanya hii kazi.
mwanao. Hapa kwenye shughuli ya leo ni shughuli ya Mbotela na Zai. Upo upande gani?
Mimi nimekuja hapa ni MC.
MC. Kwa hiyo upo kwa wote.
Sina timu leo, sina timu. Japo kidogo niko upande wa bwana harusi. Kwa sababu ni naweza nikasema bwana harusi ni kakaangu na bibi harusi kutokana na ukaribu tuliokuwa nao ni dada yangu, lakini alipokuja kakaangu, kwa hiyo amekuwa kama wifi yangu. Kwa bahati nzuri ni MC, shughuli kama hizi ndio huwa na West.
MC wetu wa leo jamani ni Salama Soda. Una lipi la kuwaambia bwana harusi na bibi harusi wa siku ya leo?
Kabla ya kuambia usiseme MC wa leo, sema MC wa wilaya ndio yuko hapa leo.
Leo tupo na MC wa wilaya ya Masasi mkoa wa Mtwara, Salama Soda. Ana lipi la kuwaambia bwana harusi na bibi harusi wa siku ya leo?
Nawapenda wajipende kama wanavyopendwa na watu wengine, waidumishe ndoa yao wenyewe, sio kupitia watu wengine.
Asante sana Salama Soda, kazi njema.
Asante.
Haya. Watu wanaendelea kuingia, watu wamependeza, ni wanameremeta. Hapa mbele nipo na mama yangu kipenzi, kapendeza, yani ni anang'aa. Karibu mama.
Asante sana.
Za jioni.
Safi, habari za jioni.
Salama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo. Usiku wa leo unapendeza, yani ni unang'aa. Umependezeshwa na nani?
Nimependezeshwa na Munira Saluni.
Monila Saluni, kuanzia nywele, mavazi.
Kila kitu.
Lakini wapenzi watazamaji pia hawakujui kwa majina, unaweza ukajitambulisha kwa majina.
Kwa majina naitwa Ashura Nalino, diwani wa viti maalum halmashauri ya mji. Ni rafiki sana wa bibi harusi.
Rafiki mkubwa wa bibi harusi. Bwana, rafiki mkubwa wa bibi harusi, una lipi la kumwambia usiku huu wa leo?
Usiku wa leo nina kumwambia akakae vizuri na mme wake. Baadhi ya mashoga wapunguze, ataivunja ndoa yake.
Bibi harusi, ujumbe umemsikia, mashoga wapunguze, ila shoga yao ya squad.
Aya, ila shoga mimi Ashura asiniache.
Asante sana Ashura kwa muda wako, karibu.
Asante sana.
Bado tunaendelea kuona watu wanazidi kuingia kadha wa kadha na wamependeza zaidi tena zaidi ya sana. Mtazamaji wa Masasi One Online TV, bado watu wanaingia kem kem. Tunamuona dada kapendeza, njoo simame hapa. Tunamuona dada kapendeza, yani ni kadamshi katoka kivyake vyake, kilemba kwa mbali, nyeusi, blue blue. Karibu sana.
Asante.
Za habari za jioni.
Mzuri.
Kwa majina
Kwa majina anaitwa Rehema Mrope.
Rehema
Rehema Mrope.
Mrope. Rehema Mrope, usiku wa leo umependezeshwa na nani?
Mwenyewe nimejidesign mwenyewe.
Okay, Rehema wewe ni designer. Rehema wewe ni designer, umependeza, umejua kudesign. Lakini usiku wa leo ni usiku wa Mbotela na Zai. Upo upande gani?
Mimi nipo, naweza nikasema niko pande zote. Kwanza nipo kwa ajili ya kaka yangu Mbotela, lakini nipo kwa upande wa dada Zai, kwa maana kama mtu mwenzetu tuko naye. Kwa hiyo nipo wote na hapa kampani.
Usiku wa leo una neno gani la kuambia Mbotela na Zai?
Mimi nawatakia maisha marefu ya ndoa yao, lakini pia niwaambie tu kwamba maisha ya ndoa ni magumu sana, kwa hiyo yanahitaji uvumilivu. Kwa hiyo mimi niwasihi tu kwamba uvumilivu ndio kitu cha msingi. Wakiwa wanavumiliana basi naamini watafika mbali, lakini pia niwapongeze sana kwa kufikia hatua hii leo ya kuwa mume na mke.
Hivyo tu.
Asante sana dada Rehema kwa maneno yako mazuri na matamu. Karibu tena.
Asante. Bye.
Aya, na wamependeza kem kem. Namuona hapa dada yangu, yani ni anacheza kwa matashtiti kama yote, ina maana anajiamini. Karibu sana.
Asante.
Habari za jioni.
Mzuri za kwako.
Salama. Usiku wa leo umependezeshwa na nani?
Usiku huu nimeveshwa na Mama Usna au Fundi Emi.
Fundi epi kuanzia
Saluni ni kwa dada Tatu, mitaa ya Wabiso.
saluni kwa dada Tatu mitaa ya Wabiso. Kwa hiyo nikitaka lemba kama hilo nikifika mitaa ya Wabiso nalipata.
Sehemu nzuri ya kupendeza ni kwa Tatu.
Lakini watu hawakufahamu kwa majina pia.
Mimi naitwa Madam Gwasa au Moza Gwasa.
Moza Gwasa. Moza Gwasa, usiku wa leo ni usiku wa Mbotela na dada Zai. Una lipi la kuambia?
Nachowaambia mimi, usiku ni wa kwao. Leo ni tarehe 1. Basi mwaka huu wameuanza vema kwa ndoa takatifu. Na watakia kila la heri katika maisha yao.
Asante sana dada kwa maneno yako mazuri, naamini watayafanyia kazi. Karibu tena.
Asante sana.
Lakini pia kwa mbali tunaona maharusi wetu ndo wanaingia, Mr. Mbotela na Mrs. Mbotela ni wamependeza. Tunaona maharusi wetu wanaingia, Mr. and Mrs. Mbotela ni wamependeza, wamependeza zaidi. Wanawaka ni wanamele meta. Karibuni sana. Nikianza na Mr. siku zote ni Mr., atabaki kuwa Mr. Karibu Mr. Mbotela.
Asante sana.
Habari za jioni.
Habari za jioni, salama sana.
Ukiwa kama bwana harusi wa siku hii ya leo, una lipi la kuambia wageni waalikwa?
Wageni waalikwa, kwanza naambia waje wajitosheleze. Siku ya leo ni siku ya kihistoria kwenye maisha yetu, waweke bando la kutosha. Mambo ni mengi, mambo ni moto.
Tunaona umependeza, yani kiufupi kwa ukumbi mzima wewe ni unavutia zaidi. Suti yako umeitoa wapi?
Dubai,
Dubai.
Dubai,
Kwa hiyo Mbotela hawakuwezi, mambo yako ni ya Dubai.
mambo yangu ni moto sana.
Tunaona Mrs. Mbotela ni amevutia kuliko wanawake wote, ni anang'ani, anamelemeta. Karibu Mrs. Mbotela.
Asante.
Za kupendeza.
Salama.
Habari za jioni.
Nzuri.
Umependeza, shela lako unaweza ukatuambia limetokea wapi?
Nimeshona daa.
Umeshona da. Na usiku wa leo umependezeshwa na nani kuanzia nywele, makeup?
Monila Saluni.
Munila Saluni. Una lipi la kuambia wageni waalikwa ambao wamekuja leo hii kwa ajili yenu?
Nawakaribisha sana katika shughuli yetu ya hii ndoa. Nawapenda sana. Tusherekee kwa amani, tumalize kwa amani.
Karibuni sana, karibuni sana tena sana. Lakini kwa kumalizia malizia tu, Mrs. Mbotela, Mr. Mbotela nyimbo gani anaipenda?
Muulize mwenyewe.
Wewe ni Mrs. wake. Jicho hilo.
Muulize mwenyewe atasema.
Mr. Mbotela, tunaona Mrs. Mbotela hajataka kusema. Unaweza ukamsemea kwamba ni nyimbo gani anapenda Mrs. Mbotela?
Mrs. Mbotela anapenda nyimbo ya huyu hapa, huyu ampenda
Nampenda. Kwa hiyo leo hii anakutambulisha.
sana sana.
Asanteni sana kwa muda wenu, mnaweza mkaenda. Mpenzi mtazamaji, mpaka kufika hapo tumefikia tamati ya wageni waalikwa ambao wanaingia kwenye shughuli ya siku hii ya leo. Lakini nikwambie tu kwamba ulikuwa na mimi mtangazaji wako QTD QT Denga, au unaweza ukaniita QT Designer. Nikwambie tu kama wewe hupo nyumbani unaangalia sasa, unaweza kukutana na Masasi One Online TV kwa ajili ya kazi nzuri kama hii, ili ndoa yako iwe kem kem. Tuende ndani tuende kuona mengi mazuri mazuri zaidi ya Mr. and Mrs. Mbotela usiku huu wa leo. Bye bye.